Wafadhili ambao ni African Institute for Development Policy, ambao wao kwa moyo mzuri kabisa wamesapoti mradi huu mdogo kwa ajili ya kujipa uwezo wa kuweza kusanisi tafiti, matokeo ya tafiti zetu ili ziweze kuchangia katika maendeleo ya nchi. Ndugu mgeni rasmi, Afrika ni bara lililo nyuma katika kutumia tafiti ili kuleta maendeleo ya nchi husika. Mfano, ripoti iliyotolewa na UNESCO mwaka 2015 inaonyesha kuwa bara la Afrika linazalisha asilimia 2.6 tu ya matokeo ya tafiti zote duniani, lakini ndio bara lenye watu wengi kuliko mabara mengine hapa katika dunia. Takwimu hizi ni wazi kuwa zinaonyesha kuwa utafiti unatumika kwa udogo sana katika kuleta maendeleo ya nchi mbalimbali, na sisi pia Tanzania tukiwemo. Kwa muktadha huo, wazo la mradi wa CREPI lilizaliwa. Lengo la mradi wa CREPI ni kuchangia katika juhudi za serikali kuongeza uwezo wa watafiti kusanisi matokeo ya tafiti ili ziweze kutumika katika maamuzi mbalimbali ya kisera kwa maendeleo ya nchi. Mradi huu unatekelezwa kwa ushirikiano wa idara mbili hapa chuoni, ambayo ni idara ya fizikia, ya kemia na fizikia ambayo iko huku Solomon Mahlangu College of Science and Education, na idara ya sera, mipango na menejimenti ya ndaki na sayansi za kijamii na jinsia. Lakini ndani yake timu ya utekelezaji imechukua karibu maeneo mbalimbali ya chuo hiki. Hiyo yote ni katika juhudi za kuongeza uelewa wa masuala ya kutumia tafiti tunazozipata katika matokeo tunayopata katika tafiti ili ziweze kutumika katika maendeleo ya nchi. Ndugu mgeni rasmi, ili kufanikisha lengo la mradi tunatekeleza mambo mbalimbali kama vile warsha za kujenga uwezo, tulikuwa na warsha siku ya jana, lakini pia midahalo ambao mmojawapo ni huu. Ndugu mgeni rasmi, mdahalo wa leo ni moja ya shughuli za mradi kama nilivyosema, ambao unalenga kujadili kwa kina changamoto za kusanisi matokeo ya tafiti ili ziweze kutumika katika kufanya maamuzi mbalimbali ya maendeleo ya kitaifa. Aidha, mdahalo huu unategemea kutoa mapendekezo ya namna ya kukabiliana na changamoto za kusanisi matokeo ya tafiti. Kama jinsi ambavyo moderator amezungumza, bado vyuo vikuu tumekuwa tukilaumiwa kwamba tafiti zetu hazichangii katika sera kwa namna moja au nyingine au kwa kiwango kidogo. Baada ya kusema hayo, ndugu mgeni rasmi, ninaomba nimkaribishe Rais wa Ndaki ili aweze kuendelea.
Muhaiwa, naibu katibu mkuu wa chuo utawala na fedha, chuo SUA. Mkuu wa chuo cha ushirika Moshi MoCU, Profesa Alfred Sife. Nitambue uwepo wa naibu wa makamu mkuu wa chuo upande wa taaluma, utafiti na ubunifu kutoka chuo cha Nelson Mandela, taasisi ya sayansi na teknolojia ya Arusha, Profesa Anthony Mshandete. Nitambue pia uwepo wa mwakilishi wa mkurugenzi wa shirika la takwimu NBS, Ruth Minja, Dr. Musa Mtuluge, mkurugenzi wa utafiti kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wakuu wa taasisi mbalimbali za umma na binafsi mliohudhuria, viongozi mbalimbali wa chuo kuanzia marasi wa ndaki na wakuu wa idara mliohudhuria, washiriki kutoka taasisi na sekta mbalimbali, wawasilishaji, vyombo vya habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Ya awali ya yote, kwa niaba ya makamu mkuu wa chuo Profesa Raphael Chibunda, naomba nichukue nafasi hii kukushukuru mgeni rasmi kwa kutenga muda wako na kujumuika nasi katika tukio hili la leo ambalo tunaona ni muhimu. Tunafahamu hiki ni kipindi kigumu kwako, kipindi cha uchaguzi, na najua mko na mambo mengi sana, lakini bado umeweza kutenga muda wako na kuja kuhudhuria.
Mdahalo huu ambao umepewa jina la mafungamano ya tafiti na sera, changamoto na suluhisho. Karibu sana mgeni rasmi. Napenda pia kuwakaribisha wageni wote wengine ambao wamehudhuria kongamano hili. Nawashukuru sana kwa kutenga muda wenu na kuweza kufika hapa ili kushiriki katika tukio hili muhimu ambalo linalenga kuboresha utekelezaji wa sera kwa kupitia usanisi wa takwimu zinazotokana na utafiti. Karibuni sana. Niwakaribishe pia kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kufika kwenye kampasi hii ya Solomon Mahlangu Mazimbu. Ni moja ya kampasi za Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo zilizopo Morogoro, nyingine ikiwa ni kampasi kuu. Ni eneo ambalo limekuwa na historia kubwa ya ukombozi wa nchi ya Afrika ya Kusini. Ni eneo ambalo bado limewekewa kumbukumbu nyingi zinazotunza historia hiyo ya mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi ya kule Afrika Kusini. Ukianza na jina la kampasi yenyewe la Solomon Mahlangu, eneo lenyewe tulilokaa ambalo lina jina la Nelson Mandela Freedom Square. Ukipita huko mitaani utakuta majina mbalimbali ambayo bado ni viashiria vya harakati za ukombozi wakati huo. Utakuta mitaa kama Agostino Neto kwa mfano ukipita, lakini kuna maeneo muhimu kabisa ya kihistoria ambayo wenzetu wa South Africa huwa wanafika na kuyatembelea, ikiwemo sehemu ya makaburi ya waliozikwa wapigania uhuru maarufu, ikiwemo mpiga picha maarufu binafsi wa Nelson Mandela wakati huo. Kwa kama mtapata muda, si vibaya ukatembelea maeneo mbalimbali ya kampasi hii muhimu kutokana na historia hiyo. Ndugu mgeni rasmi, sera na mipango ya maendeleo imekuwa ikipungukiwa urari katika maendeleo ya jamii na uchumi, na hasa maendeleo endelevu. Kama unavyofahamu, vyuo vikuu vinafanya tafiti na kutoa takwimu na taarifa mbalimbali za kitafiti, lakini changamoto imekuwa ni matumizi ya hizo tafiti katika matumizi ya maamuzi hasa ya kisera. Kwa hiyo tafiti na matokeo ya tafiti zetu hayatumiki ipasavyo katika mahitaji halisi ya jamii na taifa kwa ujumla, lakini pia watunga sera na mipango hawapati kirahisi matokeo ya tafiti hizi. Ndugu mgeni rasmi, ni wazi kuwa vyuo vikuu kote duniani ni kitovu maalum cha taaluma hasa kwa kupitia utafiti, lakini imeonekana ni busara kuanzisha kituo cha usanisi wa matokeo ya utafiti, yani Research Synthesis Unit hapa SUA ili kusaidia yafuatayo: moja, kusaidia kusanisi ushahidi wa tafiti katika uundaji wa sera na mipango ya maendeleo, na ya pili ni kufanya mapitio ya machapisho ya kisayansi na kuandaa kanzidata ya matokeo mbalimbali ya tafiti, na tatu, kuandaa muhtasari ya tafiti katika lugha rahisi, na nne, kuandaa muhtasari ya sera, yani policy brief. Tunadhani hii itasaidia kupunguza changamoto ya tafiti zilizo nyingi katika vyuo vikuu kuishia katika majarida na kuishia katika makabati ya library mbalimbali hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, SUA imekuwa na mchango mkubwa sana katika utafiti na matokeo ya hivi karibuni ya shirika la Webometrics, matokeo ya mwezi Julai yameonyesha kuwa SUA imeshika nafasi ya kwanza kitaifa katika matumizi ya tafiti zake, yani citation index, ambapo zaidi ya watafiti 82,220 duniani wametumia machapisho ya SUA katika maandiko yao. Na mgeni rasmi, mchango huu ni karibia mara mbili zaidi ya chuo kinachoshika nafasi ya pili, ya tatu na ya nne kwa upamoja wao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba machapisho yetu yametumika sana, na hii imepelekea tuwe katika nafasi ya 1161 kati ya vyuo 5,800 bora duniani. Sasa changamoto tunayoiona mgeni rasmi ni kwamba kama dunia inatumia machapisho yetu, alafu sisi bado tunakuwa na hili daraja ambalo inabidi tuliondoe kati ya watunga sera na matokeo ya hizi tafiti, ndio imepelekea nadhani msukumo mkubwa. Kwa naweza nikasema hii ni sehemu muhimu kabisa kufanyia mdahalo huu.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, kama taifa bado kuna changamoto ambazo zinahitaji kufanyiwa kazi ili kuchochea matumizi ya tafiti, sayansi na teknolojia pamoja na ubunifu kama nyenzo za maendeleo ya kiuchumi. Hii itasaidia kutatua changamoto ambazo ni pamoja na ili kuwezesha tuseme matokeo yetu ya utafiti kwanza yafike katika ghala na kanzidata ya takwimu ya Ofisi ya Takwimu ya Taifa na kuwezesha hizo tafiti zitumike katika utunzi wa sera za maendeleo ya taifa letu, lakini pia ziwafikie wadau mbalimbali ikiwemo viongozi wa kitaifa, wabunge, madiwani na watunga sera katika lugha rahisi ambayo inaeleweka. Na pili na mwisho tuseme hizo tafiti ziwe ni sehemu maalum katika kuzichakata na kutafsiri na kuja na hoja mahususi katika nyanja mbalimbali kwa ajili ya mipango na maendeleo. Ndugu mgeni rasmi, ni vigumu sana kutenganisha utafiti na maendeleo. Ni wazi kwamba ni wakati mwafaka sasa kuunganisha serikali kwa maana ya watunga sera, vyuo vikuu kwa maana ya watafiti, wazalishaji na katika mipango mbalimbali ya maendeleo, kuunganisha pamoja ili kuleta matokeo chanya yanayoweza kutokana na matumizi ya taarifa na takwimu sahihi zinazoletwa na utafiti. Ndugu mgeni rasmi, kazi yangu ilikuwa ni ndogo tu ya kutoa neno la utangulizi na kukaribisha, na hivyo nimalize kwa kusema tunashukuru sana kwa kukubali mwaliko wetu na kushiriki nasi katika kutufungulia mdahalo huu, na nichukue tena fursa ya kukaribisha wadau wote ambao wamefika hapa katika mdahalo huu. Lakini vile vile mwisho nitambue mchango mkubwa wa Profesa Lusato Kurijila ambaye ni kama ndio wetu hapa, kwa sababu yeye ni muasisi wa iliyokuja kutokea kuwa Solomon Mahlangu College of Science and Education. Yeye alianza from scratch kuianzisha na mpaka leo tumeweza kuwa na hii ndaki kubwa kabisa, nadhani ya pili kwa ukubwa kwa SUA. Profesa, tunashukuru sana kwa kwako. Baada ya maelezo hayo mafupi, na kuomba ndugu mgeni rasmi sasa kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na hadhara hii.
Cha Sokoine cha Kilimo kwa kunipa heshima ya kuja kuwazindulia ama kuwafungulia mdahalo huu. Niseme nimerudi nyumbani. Kwa wale wachache pengine wasiofahamu, mimi ni mtoto wa Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Nimefanya digrii ya kwanza hapa Faculty ya Forestry wakati huo, nimefanya masters pia hapa hapa Faculty ya Forestry kwenye Management and Natural Resources for Sustainable Agriculture, lakini ndio nilipotokea sasa hata kwenye safari yangu ya academics kule kwingine nilipoenda ambapo ni nyumbani pia, na hatimaye kule nikawa profesa upande ule. Lakini pia nishukuru sana kwamba mlinilea wakati huo na leo pia nasimama mbele yenu angalau kurudisha fadhila kidogo, maana nilivyoalikwa nikasema sitakosa kuhudhuria shughuli hii kama nikiwa mwenye afya. Kwa hiyo nawashukuru sana. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, mimi niko Wizara ya Viwanda na Biashara, ambalo lengo kubwa la wizara hii ni kujenga misingi shindani na endelevu katika kuhakikisha viwanda vyetu vinazalisha kwa tija na kuhakikisha kuna kuwepo na mazingira wezeshi ya ufanyaji biashara. Hatua hizi zinasaidia wazalishaji na wafanyabiashara wetu kuweza kuandaa bidhaa za ndani na ambazo zinauzwa nje ya nchi, ukizingatia Tanzania ina faida zinazotokana na jiografia na rasilimali zilizopo nchini. Ili kufanikisha yote haya, Ni lazima tuhakikishe kuwa tuna taarifa sahihi zinazosaidia utungaji sera na mikakati madhubuti. Uchumi wa viwanda hautaweza kusonga mbele bila tafiti madhubuti kutoka vyuo vikuu na taasisi nyingine za utafiti zilizoko ndani ya nchi. Ndugu washiriki, kama mnavyofahamu, mpango wa maendeleo wa serikali wa miaka mitano 2016 mpaka 2021 umejikita katika kuhakikisha kuwa tunakuwa na muunganiko wa uwezo wa ndani wa sayansi, teknolojia na uvumbuzi kupitia uwekezaji katika mtaji wa rasilimali watu, taasisi na kuboresha mifumo ya uvumbuzi. Mpango huu pamoja na mambo mengine ni utekelezaji wa ajenda ya 2030 ya maendeleo endelevu ya dunia, ambapo mnamo mwaka 2015 viongozi kutoka nchi 193 kote duniani walikutana na kujadili changamoto za maendeleo za dunia kwa siku za usoni na vizazi vijavyo na namna ya kupambana na changamoto hizi. Zao la mkutano huu wote mnafahamu ni Ajenda 2030 ambayo ina malengo makuu 17. Lakini lengo namba 9 ambalo linalenga sana shughuli ya leo ni lile ambalo linalenga kujenga na kukuza miundombinu stahimili na uvumbuzi ili kukuza viwanda na uchumi endelevu. Kwa hivyo shughuli inayofanyika leo ni shughuli muhimu sana ambayo mtatusaidia sana serikali kupata taarifa za kitafiti kwa urahisi. Mnajaribu kuimagine mtu akipewa thesis ya peji 300 aisome thesis ile, alafu achukue vilivyoko mule na kwenda kufanyia kazi kwenye utungaji wa sera na sheria, inaweza kuwa ni kitu kigumu sana. Lakini hiki chombo ambacho mnategemea kukiunda, ambacho kitatengeneza ama kitasummarize zile matokeo ya tafiti na kuyafanya yawe executive reports ambazo executives wanaweza kuziaccess na kuzitumia kwenye kutoa maamuzi, ni jambo kubwa ambalo pengine kwa muda mrefu tulikuwa tunahitaji kulipata. Sasa huu umekuwa ni wakati mwafaka kwa Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine kulianzisha hili, na ni wapongeze sana kwa wazo hili, wazo zuri sana. Ndugu washiriki, pamoja na serikali kutumia matokeo ya tafiti kutunga sera mbalimbali, mchango wa tafiti zenu katika kutunga sera na mipango ya maendeleo nchini sio wa kuridhisha sana. Matokeo mengi ya tafiti na taarifa za taalamu zinabaki kwenye shelf. Kwa hiyo ni swala muhimu sana ambalo tunahitaji kutumia tafiti hizi ambazo zinatumia fedha nyingi za ndani na za nje kutoa matokeo ambayo yatatusaidia sana kwenye utungaji wa sera na sheria. Niseme kwamba ukuaji wa uchumi unategemea tafiti, ubunifu na uvumbuzi. Hivyo ni dhahiri kwamba serikali, vyuo vikuu ama watafiti na wazalishaji ni vitu vitatu vinavyotegemeana. Bila utafiti hatuwezi kupata products. Kwa hiyo mimi ni washauri sana kwamba tufikirie sasa kwamba tafiti zetu zije kuenda kwanza na products, lakini pia tafiti zile nyingine zitusaidie sana kwenye utungaji wa sera na sheria. Serikali inategemea matokeo ya tafiti katika kufanya maamuzi na kusimamia maendeleo ya nchi. Vyuo vikuu huzalisha maarifa na ujuzi.
Wazalishaji wanatumia matokeo haya katika ubora wa kuhuisha bidhaa na huduma. Ndugu washiriki, nafananisha kituo hiki ambacho mnataka kukianzisha na taasisi inayoitwa Campbell Corporation ya nchi ya Marekani ambayo huzalisha machapisho sanifi yenye ushahidi wa kitafiti ambao hutumika kutunga sera na mipango mbalimbali ya maendeleo duniani. Campbell Corporation ilianzishwa mwaka 2000 ikiwa na maono kama ya taasisi hii ambayo mnataka kuianzisha. Mchango wa Campbell Corporation katika kuhuisha mabadiliko ya kijamii na kiuchumi kupitia uundaji na utekelezaji wa sera kwa misingi ya ushindani na ushahidi wa kisayansi unaotokana na tafiti ni mkubwa sana. Hivyo basi, wazo na lengo la mradi huu unaofadhiliwa na African Institute for Development Policy na SUA ni la mtazamo wa maendeleo lipaswalo kuungwa mkono sana na kuwezeshwa na hatimaye kuhuishwa. Serikali ina uhitaji mkubwa sana wa kuwa na kisima ama chemchemi ya ushahidi na ushuhuda wa kitafiti ambao unawezesha kuunda ama kutunga sera na mipango ya maendeleo ya kitaifa. Ndugu washiriki, niwape changamoto. Mtakapokuwa mnajadili, jaribu sana kuangalia kwa undani namna ya kufungamanisha tafiti na mtazamo mpana zaidi wa kuja na mawazo yatakayosaidia kuunganisha matokeo ya tafiti kwa maendeleo ya nchi. Ni imani yangu kwamba mawazo yatakayotokana na mdahalo huu yataandikwa vizuri na kusambazwa kwa wadau mbalimbali, zikiwepo wizara mbalimbali ambazo ziko ndani ya serikali yetu. Ndugu washiriki, natambua changamoto inayokabili juu ya utekelezaji wa ajenda hii. Natambua pia uwepo wa wadau kutoka Tume ya Sayansi na Teknolojia, yaani COSTECH, uwepo wa mkurugenzi wa sayansi, teknolojia na ubunifu kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na wakurugenzi wengine wa mipango, sera na maendeleo kutoka wizara na taasisi mbalimbali. Na waomba msikilize kwa makini na hatimaye kuchukua mawazo ya mdahalo huu kwa ajili ya utekelezaji. Kwa upande wa Kurugenzi ya Sayansi, Teknolojia na Ubunifu, ni wakati mwafaka sasa wa kuhakikisha lengo hili linatimia. Ndugu washiriki, napenda niwahakikishie kwamba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kuwa nanyi bega kwa bega kwa kusaidia jitihada zenu ambazo mnazifanya. Niwapongeze tena SUA kwa wazo hili zuri la maendeleo ya nchi, na washukuru pia ASHEP na SUA kwa kufadhili mdahalo huu wenye lengo la kuanzisha kituo cha usanisi wa ushahidi wa tafiti katika uundaji wa sera na mipango ya maendeleo nchini. Na waasa muendelee kuwa mstari wa mbele katika kufanya tafiti, kubuni na kufumbua masuala mbalimbali yenye tija kwa nchi yetu. Nipende kusema kwamba ningefurahi sana na mimi kuwa nanyi kwa kipindi chote cha mdahalo huu, lakini nina swala lingine hapa, jambo lingine ambalo itabidi niende nikalishughulikia ambalo linafanana more or less kama hili ambalo mnalifanya hapa.